Leo tunazindua jubilei ya dada zetu masista, na neno jingine, neno tulilozoea kwa tukio kama hilo ni birthday. Huwa tunafanya birthday kwa mambo mbalimbali, kuadhimisha miaka 25 ya kuzaliwa au 50 au 75 au hata 100, na sio kuzaliwa tu, kwa ndoa au kwa kuanzisha kikundi fulani. Leo tunaongea kuhusu birthday au jubilee. Kubwa basi, masista wanafanya jubilei kama kundi, na ndio maana mwanzoni nikasema tuwapongeze kwa sababu ni jambo kubwa na zuri. Mwanzo wa wazo hilo na maadhimisho hayo ni wapi? Sisi Waswahili tulioishi enzi hizo, mababu zetu na mabibi zetu, kwa maneno mengine, hawakuwa na mambo ya jubilei, hawakuwa na mambo ya birthday. Ni mambo ambayo yamekuja kwetu kutoka kwa wenzetu. Sasa waanzilishi walikuwa nani? Walikuwa wana wa Israeli ambao tumewasikia katika somo la kwanza. Na hawa kilichofanya wawe na wazo la kufanya jubilei, na jubilei yao ilikuwa ni miaka 50, 50 tu, hawakuwa na miaka mingine. Ilikuwa mambo matatu makubwa walitaka kufanya. La kwanza lilikuwa kujikumbusha tena mahusiano yao na Mungu. La kwanza lilikuwa muhimu sana hilo. Kama mlivyofikia somo la kwanza, Waisraeli walikuwa wakorofi wakorofi hawa. Mungu anawaambia fanyeni, hataki. Mtakumbuka kule jangwani. Wanalia njaa, Mungu anawapa kuku wale kwale. Wanakula kwale, wanamwambia toka hapa, kila siku kuku, tumechoka sisi. Hawa akiwanyima wanalalamika, akiwapa wanalalamika. Kwa hiyo walikuwa wana tabia hiyo ya kulalamika. Kwa hiyo kila baada ya miaka 50 wanaweka fungu, full stop, na kujiuliza ni wapi tena tulishafanya ovyo mbele ya Mungu. Na waliomba toba na kusema, Mwenyezi, tupe mguu tuendelee, hatutakukosea tena wala hili. Kwa la kwanza lilikuwa hilo, kutazama mahusiano yao na Mungu na kujisahihisha na kujiwekea malengo mbele ya safari tunaendaje. La pili ilikuwa ni kurudisha mambo yawe upya tena kati yao wao kwa wao. Walijua walifanya dhuluma, walifanyiana dhuluma, walijua hiyo. Walijua walikorofishana kwa sababu ya udhaifu wao wa kibinadamu. Walijua wamechukua mali za wenzao kwa dhuluma, walijua walichukua na watoto wa watu wengine wakafanya watumwa, walijua hiyo. Kwa hiyo walitaka wapate muda wakae chini, waombane msamaha na kurudisha yote waliofanya ovyo. Hata kama ni mali ya mtu amechukua kwa dhuluma, rudisha. Mwaka wa jubilei huo ilikuwa kazi yake kurudisha mahusiano upya kati ya wao na wao. Lakini baada ya kutazama mahusiano wao na Mungu na wanadamu wenzao, walienda hatua moja ya ziada. Ulikuwa ni mwaka wa kupakana na maumbile vile vile, na ndio maana ulikuwa ni mwaka mzima hakuna kulima. Mabadiliko yalikuwa mawili, kibiolojia kuruhusu ardhi ipate tena mbolea ili watakapoanza kupata kulima wapate vizuri zaidi. Lakini kiroho ilikuwa na maana vile vile. Ilikuwa ni kipindi ambacho walijua kwamba yote walionayo si yao, na mali kubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni ardhi. Kwa hiyo walipoacha kuigusa ardhi kabisa, ni kama walimwambia Mungu, tumekurudisha mali yako mzee, tunajua.
Nasi mwaka huu wa maandalizi, mwaka mzima kuanzia sasa mpaka mwaka kesho, ninaomba tutazame hayo mambo matatu ambayo ndio msingi wa Jubilei. Niombe tutazame lile la kwanza, kujikumbusha tena yale mambo ya msingi kati ya uhusiano wetu sisi na Mwenyezi. Tumefanya maagano mengi sana na Mwenyezi Mungu wote. Hiyo shela uliovaa na msalaba huo unakukumbusha tumefanya maagano ya nadhiri zetu. Tumefanya maagano ya nadhiri zetu, zile nadhiri zetu tatu. Hapa tukoje? Naomba kila mmoja ajitazame katika maisha yake na ajibu hilo swali, maisha yetu ya nadhiri tukoje? Na maisha yetu ya katiba je? Tukiwa novisiani tulisoma ile katiba lile na kanuni tukaijua vizuri sana, hivi bado tunaziishi hizo? Au tumefanya ni kitabu tu kikae pembeni kinapata hukumu nyingine? Hivi tumerudia tena katiba kweli au kanuni tangu tutoke novisiati? Niombe mwaka huu mama wakubwa, na mmejipanga hapo mbele, nitawaona vizuri sana. Hebu naamini mama mkuu atawapa taratibu, na hata kama usipopewa, naomba mwaka huu katika nyumba yako anza utaratibu wa kujikumbusha wewe na wenzako masuala mazima ya katiba ya shirika. Niombe tujikumbushe maisha yetu ya sala. Hivi kweli wote bado tuko vizuri? Lipili tunalifuata au wengine ndio tumeshajisahau, tunasali mara moja moja tu inaposhtukizwa? Ni kweli ukitaka kuruhusu kazi izime roho ya sala, kazi inaweza kabisa. Tena rahisi kweli, rahisi sana. Tukoje katika hilo? Na yale mambo mengine ambayo sio hayako kwenye ratiba, kwa mfano kusali rozari, kuabudu. Sasa nikikuuliza uliabudu lini mara ya mwisho, sijui utaniambia nini. Naamini wote mtaniambia tumeabudu jana, baba askofu. Eti tumesikia mama Juliana akitueleza, mama mkuu sasa hivi muda mfupi uliopita, kuhusu roho ya sala yetu, huruma na mateso. Na ndio maana Mtakatifu Gemma tumemweka hapo, tukamwinua na msalaba pembeni hapo, msalaba huo. Na ndio maana tuliandamana naye, tumekuja naye. Kila sister na wanovisi muone wale huruma na mateso, moja ya karama ya shirika hili. Na Mama Juliana anakazana kweli, ameshaomba kibali masista mwe mnavaa pasio, fahamu pasio ile wanawavaaga wale wa Passionista, ili wote, yani masaa 100 tujikumbushe mateso ni sehemu ya maisha yangu ya kiroho. Ukimtazama Mtakatifu Gemma, si kupokea mateso kwa ajili ya mateso, bali unapokea mateso unajua yanafanya nini katika maisha. Mtakatifu huyu alipokea mateso akayakubali na akaomba Mungu anachoteseka kiwafurahishe na kuwasaidia wengine kiroho. Wale watu ambao wanakaa hivi hivi tu, basi zile cheche za kiroho zinazotokana na mateso yake zikawasaidia na hao. Na mengine ameeleza vizuri, tunafanyaje katika mambo ya huruma na mateso. Sasa wewe kama Sister Mtakatifu Gemma, katika hilo unakaa kaaje inapokuja suala la kuishi hiyo roho ya huruma na mateso? Au kila kinachokuja ambacho hukipendi unaanza kukitazama kwa namna ya pekee? Huruma na mateso.
Mtoto mdogo ana miaka kama 7 hivi. Huyo mtoto anasemaje? Kile kitu unachokifanya mara nyingi unakuwa hodari nacho. Na ni kweli, kile unachofanya mara nyingi unakuwa hodari nacho. Mnamtazama huyu mpiga kinanda, wakati mwingine unaona rahisi kweli anafinya finya tu, lakini anatoka mziki mtamu. Naona ndio maana nafikiri wana wale ukifinya finya atatoka mziki. Nyuma yangu huku kuna mapadri wanamuziki wengi, lakini yuko Baba Wisi. Baba Wisi pamoja na kuwa anajua muziki, nikimwambia sasa hivi ashuke hapo akacheze muziki hapo, oho. Kwa nini? Kwa sababu muda mrefu hajafanya mazoezi. Baba Wisi, ukibisha nitakushusha sasa hivi. Huyu mtoto anaendelea, anasema ikiwa wewe umezoea kufanya mambo mema, automatically ukiona mahali kuna shida, mwenzako ana shida utamsaidia. Huna haja ya kusubiri kuambiwa. Huna haja ya kusubiri kuambiwa. Au mpaka yule anayeteseka akwambie, wewe dada, huoni nateseka, njoo nisaidie. Huoni kwamba nahitaji msaada hapa? Nalisema hilo kwa sababu tunapita katika kizazi fulani cha ajabu ajabu ambacho kama hawajaambiwa wanasema mbona sijaambiwa? Mnanisikia nadhani. Na anaendelea mtoto kwamba ukizoea kuwa mlalamishi, ukizoea kuwa mlalamishi, hata mahali ambapo hakuna cha kulalamika utalalamika. Wengine wote hawaoni cha kulalamika, lakini wewe utaona tu na utalalamika. Oh, mama mkubwa kashuka, mama mkubwa kashuka, wewe usiku nyumbani, yeye kwako. Mazoea mabaya hayo. Pasio karama yetu. Wewe pasio yako, karama yako iko wapi? Mateso na msaada. Naomba tupige Mtakatifu Gemma katika hilo. Nipende kuchukua nafasi hii kulishukuru shirika kwa ujumla wake kwa yale mambo ambayo mmeyafanya kwa karama zenu kama shirika, na tunawaombea muendeleze karama hizo. Mnatoa huduma nyingi, mama ametaja baadhi: dispensary, vituo vya afya, hospitali kule Gema, shule, kusaidia watoto wenye shida, kusaidia watoto waliozaliwa magerezani ambao hawana mtu wa kuwatunza. Unajua mtoto anapozaliwa gerezani alafu anakaa gerezani na mama yake, hana haki, si haki, sio? Hakufungwa mtoto, alifungwa mama. Kwa hiyo masista wa Gema wameona hilo kwamba ni wajibu wao kusaidia hawa wanaoteseka. Kule Arusha wana mahali wamejenga kabisa, wanahudumia watoto wanaokengeuka, na wana mpango wa kujenga kituo kingine mwaka muda huu, na maandalizi sasa ni pamoja na jubilei hii. Kwa hiyo vijisenti watakavyopatapata huko na huko, baadhi vitasaidia katika kujenga shule hiyo, kituo hicho cha watoto. Kwa hiyo napowapongeza masista kwa yote hayo, ni waombe wote tuwaunge mkono katika hilo. Wanafanya jambo jema kabisa. Na najua Baba Wisi, Vika General wetu, aliandika barua kwa parokia yote akiomba mchango kwa niaba ya masista kwa ajili ya jubilei na kwa ajili ya wazo hilo. Naomba tuendelee kuheshimu ile barua, tuendelee kuheshimu lile ombi na mapadri.
Ni kufanya mambo yawe mapya tena yale ya zamani, mahusiano kati ya watu na watu. Na tumeona jinsi wana wa Israeli walivyojitahidi kuomba msamaha kati yao na kurudisha yale waliochukua kwa dhuluma. Nipende masista tujiulize mwaka huu wa maandalizi, kila sista ajiulize, hivi nampenda kila sista wa shirika langu kwa moyo wote? Kila sista. Au kuna masista wengine wa mgongoni, wengine wa tumboni? Mnafahamu huo msemo? Mnafahamu nyani? Wote mnajua nyani, si ndio? Nyani mama anapokuwa na watoto, vitoto vile, ikitokea shida ya ghafla, vile vivulana vinabaki mgongoni na visichana anakumbatia mgongo lao hivyo, alafu anakimbia. Kama ni mshale, vilivyo mgongoni vipande kwanza, vya tumboni ndio salama. Sasa nauliza, na wewe kuna masista ambao ni wa mgongoni, wengine wa tumboni, au wote ni wa tumboni? Masista mnanisikia? Lakini naomba kila mmoja akajiulize hilo swali. Tuna tofauti zetu, tofauti za umri, tofauti za elimu, tofauti za makabila, tofauti sijui za nini, na urefu na ufupi na unene na wembamba, yote hizo tofauti unazionaje? Kwako ni kitu cha kushabikia au unaona ni karama alizotoa Mungu kwa ajili ya shirika? Naomba kila mmoja akajiulize hilo. Lakini kwa nafasi hiyo niombe mtazame hayo maua. Nadhani wote mnayaona. Hayo maua yangekuwa yote mekundu tusingaliona uzuri wake, lakini kwa sababu yamechanganyika rangi zote yanapendeza sana. Na sisi ni hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu katufanya tuwe tofauti kama tulivyo, ili tupendeze tunapochanganyika vizuri. Kwa naomba kila siku tunapotazama maua yanayopambwa kanisa kule, kanisa hapa na wapi, tukumbuke shirika letu kwamba tuko maua ya rangi tofauti, tushikamane, tupendeze, tufanye vizuri. Ambalo tunajiuliza katika mwaka huu wa maandalizi ni lile lile la wana wa Israeli, kujiweka tena vizuri na mazingira yetu, kujiweka tena vizuri na mazingira yetu. Baba Mtakatifu kwenye Laudato Si, waraka aliotoa kuhusu mazingira, anasema kwamba ukimkosea Mungu, najua vizuri sana, ukimwomba msamaha anakusamehe. Ukimkosea mwanadamu mwenzako, ukimwomba msamaha anakusamehe. Lakini ukiyakosea mazingira yanakuadhibu hapo hapo, hayakusamehe. Masista, na kwa namna pekee nyinyi mama wakubwa, katika nyumba mnazoishi mazingira yenu yakoje? Mnayapa heshima yake au mnaruhusu yawaadhibu na kuadhibu na wengine watu kuhusu maisha yenu? Ukiona sisi unakaa mahali wewe ukiwa na wao wenzako una matatizo kabisa. Niombe sana suala la kujitegemea, jamani, tulipe kipaumbele kinachostahili. Unajua, wakati tuko tunalelewa na wale wazungu mwanzoni mwanzoni, hilo nalijua vizuri sana kwa sababu mimi ni mtawa na najua, mimi nimepokea, nilikuwa kiongozi wa kwanza kupokea wazungu. Tulipokuwa nao walikuwa wanasema, oh, usijali, msihangaike, nyinyi andika tu tunakupa. Lakini tulipochukua wenzangu na mimi hapa, oh, inabidi tuchakarike. Sasa masista, naomba kila mmoja achakarike kwa njia nzuri, kujitegemeza pale ulipo na kufikiria kutegemeza shirika. Yaani uweze kuzalisha cha ziada kifugo, uje utakulima, utafuga, utafanya nini sijui. Ha? Uzalishe cha kuwatosha ninyi pale mlipo na shirika.
Kuna wengine ambao mawazo yao yote ni kwamba tunakwenda kwa Mama Juliana kuchota. Piga simu Mama Juliana leta hela huko. Yeye anapata kuchota. Ninyi ndio mnamlisha Mama Juliana shirika na masista hao tunawaita. Kwa hiyo naomba hiyo mentality kila mmoja ikae vizuri kichwani. Jitegemee kwa njia halali, kwa njia halali. Wewe unafungwa na wao wenzako, una matatizo kabisa. Niombe sana suala la kujitegemea, jamani, tulipe kipaumbele linalostahili. Unajua wakati tuko tunalelewa na wale wazungu mwanzoni mwanzoni, hilo nalijua vizuri sana kwa sababu mimi ni mtawa na najua, mimi nimepokea, nilikuwa kiongozi wa kwanza kupokea wazungu. Tulipokuwa nao walikuwa wanasema, oh, usijali, msihangaike, nyinyi andika tu tunakuja. Lakini tulipochukua wenzangu na mimi hapa, oh, ibidi tuchakarike. Sasa masista, naomba kila mmoja achakarike kwa njia nzuri, kujitegemeza pale ulipo na kufikiria kutegemeza shirika. Yaani huwezi kuzalisha za ziada kusudi uje utakulima, utafuga, utafanya nini sijui. Ha? Uzalishe cha kuwatosha ninyi pale mlipo na shirika. Kuna wengine ambao mawazo yao yote ni kwamba tunakwenda kwa Mama Juliana kuchota. Piga simu Mama Juliana leta hela huko. Yeye anapata kuchota. Ninyi basi wapendwa, hayo matatu naamini kabisa tukiyakazana nayo, tukishikana nayo mwaka huu wa maandalizi utakuwa mzuri sana, na kuja mwaka kesho ule mwaka wa kusherehekea ambayo ndio kitu cha mwisho, na shirika letu tutapata baraka. Wale leo wataongezeka, masista watapata afya, na yale yote tunayofanya yatapata kibali mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya tafakari mafundisho tuliyopata kwa Baba Askofu Mkuu, sasa ifuatayo Baba Askofu Mkuu atawasha mshumaa wa jubilei na atamkabidhi mama mkuu, na mama mkuu atawakaribisha kuwaita mama wakubwa wa nyumba ili kuwasha mshumaa walio nayo. Ndio hatua inayofuata.
Mwaka huu wa maandalizi ya jubilei ya masista.
Asante sana Baba Askofu kwa kutuzindulia jubilei yetu. Ni siku tuliyoingoja kwa hamu sana. Tumefanya mengi hapo nyuma, lakini yote yamekamilishwa na kuwashwa mshumaa. Baba, tunakushukuru wewe kama kiongozi wetu, kama mkuu wetu wa shirika, kwa sababu sisi ni watoto wa jimbo, tuna haki zote za jimbo, na kwa sababu hiyo umeona inafaa kuwa pamoja nasi katika tukio hili. Kama shirika, Baba, tunakushukuru sana. Tunakushukuru na tunawashukuru na watangulizi wako waliotangulia. Wengine wamerudi kwa Baba, wengine walihama jimbo ukaupokee jimbo, lakini kwa mwendelezo huo huo. Hili la mwaka huu limekuangukia wewe kwa uzito mkubwa sana. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Asante.
Wawili watatu lazima kuwe na kiongozi, na shirika lina jumuiya nyingi. Tumeona ni vyema kama shirika tupeleke mwanga huu wa uzinduzi wa jubilei yetu katika jumuiya zetu. Kama wakubwa wa nyumba tuna taratibu zetu, aufikishe mwanga huu katika jumuiya yake. Kila tutakapokuwa tunapiga magoti kusali, tunauwasha mshumaa. Baba Askofu ametuambia makubwa na mazito sana, ni vizuri tuyazingatie kama shirika. Kwa hivi Baba, tukifika nyumbani wenzetu watatupokea mshumaa, tutasali pamoja nao na tutaendelea kusali kila siku, tukiliombea kanisa na taifa la Mungu kwa ujumla. Ndio kazi yetu ya kwanza ya shirika, na tukijiombee sisi wenyewe. Karibuni wa mamoto, tuwashe mshumaa wetu.
Nawashukuru ninyi nyote kama taifa la Mungu. Kama shirika tumetimiza wajibu wa kuchukua mwanga wa mshumaa na kupeleka kwenye nyumba zetu, tukiamini kwamba sasa tumezindua jubilei yetu na tuna kazi moja tu ya kuishi ndani ya mwanga wa jubilei kadiri ya maelekezo mbalimbali tuliyopewa. Sasa tuna sala ambayo tutaisali wote ili kuashiria uzinduzi wa jubilei yetu kwa kuwashwa mshumaa.